Mwaka 95. 95 wengine hapa hajazaliwa. Nilisimama jukwaa hili naomba kura. Napambana na mzee Mwenye Hamisi Mushi. Peoples. Chama hiki kimekuwa, nimekiongoza chama hiki kikiwa na wabunge wanne wa majimbo. Leo tuna wabunge zaidi ya 70.
Amen.
Nchi nzima. Tulikuwa tunaongoza halmashauri moja ya Karatu. Leo tunaongoza Karatu. Leo tunaongoza Babati. Leo tunaongoza Tarime vijijini. Tunaongoza Tarime mjini. Tunaongoza halmashauri ya Ukerewe. Tunaongoza halmashauri ya Serengeti. Tunaongoza Rombo, Moshi vijijini, Moshi mjini, Siha, Hai, Arumeru, Arusha mjini, Mbeya mjini, Iringa mjini na jiji la Dar es Salaam linaongozwa na Chadema. Anatoka mwenda wazimu anasema Chadema inakufa. Chizi wewe. Peoples. Tuna madiwani 1186 nchi nzima. Wamenunua madiwani wamefika sasa kama 60. Tumebaki madiwani 1120. Hasa wewe utanunua wangapi mzee? Naomba tulivu. Naomba tulivu. Na mambo kama haya bahati mbaya yanaungwa mkono na Rais Magufuli. Wewe ni rais wa nchi. Hata kama uliingia kwa mlango wa uani basi kushinda, lakini ulichakachuliwa. Anauogopa Chadema. Magufuli akimwona Mbowe anatetemeka. Mbowe nitafanya nini mimi wewe? Achana na mimi Mbowe. Because Magufuli, Magufuli, Magufuli nani? Nani amwogope Magufuli? Tutamheshimu Magufuli kama ambavyo tunaweza kumheshimu mwananchi mwingine yeyote, lakini hatutamwogopa. Anatuletea utawala wa ajabu. Tumeingia bungeni. Kazi ya kwanza alifanya Magufuli, akaamua serikali izuie kurusha matangazo ya bunge. Wananchi msione bungeni kuna nini? Maanake bungeni mle huwa tunawasha moto wa kufa mtu. People, niwaambie nisiwaambie? Tulieni basi chini kando kando hapo, muda upo. Magufuli akasema msionyeshe bunge live. Wewe baba vipi wewe? Bunge hawa ndio wametutuma. Sasa Magufuli, wewe ni mwenyekiti wa CCM. Tulia. Mimi Mbowe ni mwenyekiti wa Chadema. Nina wabunge Mwanza, nina wabunge Kigoma, nina wabunge Kagera, nina madiwani mpaka manispaa ya Bukoba tunaongoza Chadema. Lakini mimi mwenyekiti wa chama wa taifa siruhusiwi kuongea mkutano mahali kokote isipokuwa Machame. Woga wa nini Magufuli? Nataka watu wafanye kazi. Watu wafanye kazi wapi? Wewe unatembea na vyombo vya habari masaa 24, tunaangalia TBC ni Magufuli, Magufuli. Uongo jamani? Ruhusu wanaume wengine nao waingie mtaani mzee, uone rangi zote. Sasa wanaogopa. Ugomvi wao na Mbowe, Magufuli hajiamini kwamba mwaka 2020 atarudi. Na nawaambieni, mwaka 2020 hii ngoma tunanyanyua. Hata watuonee kiasi gani, Mungu yuko upande wetu, wala hatuogopi. Namwambia mkuu wa wilaya achane na namba zote, akicheza na Mbowe. Na wala wilaya Hai haitaacha Chadema kwa sababu ya wenyeviti wa vijiji. Ni kwa sababu Chadema iko kwenye mioyo ya watu. Chadema ni imani. Analeta vijana wauni kutoka Arusha, wanatembea usiku na mchana, wanawinda wenyeviti wa Chadema, wanawakamata, wanawatishia wengine kwa bastola, wanawalazimisha kusaini kwamba wamehama chama cha Chadema, wameingia na Chama cha Mapinduzi kuunga juhudi za rais mkono. Uongozi gani huu? Sasa leo eti unaona sifa kusema vijiji 18 havina mwenyeviti, wakati wamewalazimisha kwa vitu.
Ninalipeleka bungeni. Kama nchi hii tunaweza kuwageuza wananchi dodocha, tunataka viongozi wa watu. Tuna vijiji 20 havina viongozi, eti wamelazimishwa kwa bunduki wana. Wengine kweli wamepewa fedha na wakakubali. Huu sio uongozi tunaotaka katika nchi yetu. Leo tunarudia uchaguzi Uroki. Ndugu zangu wa Uroki, kurudia uchaguzi diwani mmoja unagharimu taifa hili, kodi zenu kati ya shilingi milioni 250 mpaka milioni 350. Milioni 300 ingefanya kazi ngapi za maendeleo? Leo tunachoma milioni 300 kufanya uchaguzi. Leo tuna uchaguzi wa mbunge wa Manyoni na Ukonga kule Dar es Salaam. Mbunge, uchaguzi wa mbunge ni kati ya bilioni 2 mpaka bilioni 3. Na wala sina bei. Nina misimamo na nitapambana, sio Hai peke yake. Ninapambana nchi nzima, na hii safari tutatoboa. Hebu wewe ongea na wananchi wako kwa dakika 2, omba kura, alafu mimi nikurudie tena kukuombea kura.
People! Mheshimiwa kaka, nakuomba kwanza dakika 2 kama hizo ulizonipa naomba uzifute. Mheshimiwa wananchi, juzi kanisa la Uraa CCM walizindua kampeni hapa, wameniambia kwamba nimepewa sakramenti. Hivi kimashabiki layo nkini wanyindukumoke ikataki simombe. Sasa Robson ni Mkristo. Ima ambaye mpaka leo hii ni muuni hana mke na Robson ni Mkristo. Kwa nini wasiende kanisani wakapewa sakramenti? Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa Machame Oroki mnanifahamu. Nimeingia madhabahuni, waandishi habari andikeni. Nimeingia kibla, niko tayari nife, watu wa Machame Oroki mje mnizike. Na nimeshaacha usia, nimeshamweleza shehe mmoja kwamba nikifa niswalie. Naomba dakika 2 za kueleza kuhusu Robson. Robson Kimaro hajui kuongea, ni mimi nilimnadi nikampitisha kwa diwani. Kweli au sio kweli? Robson Kimaro akishirikiana na kaka yangu niliyemnadi kwa gharama Gilbert Mushi, ambaye juzi alikiri alikuwa bubu, naye hajui kuongea. Robson Kimaro nilimwambia udiwani akamrudisha mke. Baada ya kupata udiwani, Robson Kimaro amemfukuza mke ni muuni. Sasa juzi huyo Robson Kimaro anatuma kibao katika uongozi wa kijiji, wana sheria kuunda sheria ndogo ndogo za kijiji. Vijiji vyote kata Machame Oroki waliweka polisi shirikishi. Robson akawafukuza. Leo Robson Kimaro amepewa mikufi mitatu kupasua mbao kuleta shule ya msingi Mkosaringe, hakuna ubao hata mmoja. Sasa sikilizeni, ngojeni nieleze ukweli wangu kabisa, nisikilizeni kwa makini. Hebu muulizeni Robson Kimaro, milioni 80 aliyopewa ndio ameanza nazo msingi wa nyumba, si mnauona? Hebu muulizeni Robson Kimaro sasa hivi kama diwani anayeomba eti diwani kwa tiketi ya CCM, diwani gani ambaye ameshtakiwa anaenda kulipa pesa za mtoto kwenye dawati Boma Ng'ombe?
Mdogo sana. Ni mtoto mdogo, bwana mdogo. Na hao watu Rais Magufuli anachagua chagua watu wa hovyo hovyo. Ndio sababu anasema haki ya Mungu, kuna siku ile Ikulu tutaingia. Naomba tafadhali hapo. Asanteni sana, nawashukuruni sana.
Kichalini, nimesikia unaapishwa hapa. Wewe ni mtu wa watu, hata sihitaji kukueleza cha kufanya. Umeishi na watu vizuri, watakutunuku siku ya Jumapili na watakulindia kura zako. Asanteni sana ndugu zangu wa Uroki. Mungu akipenda nitarudi tena kuja kuzungumza na ninyi mambo yetu mengine ya maendeleo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.